Katika juhudi za muungano wa Azimio kukwea Mlima Kenya.
Azimio! Azimio!
Viongozi wa muungano huo wakiongozwa na kinara Raila Odinga walitua kaunti ya Murang'a walikokutana na wafanyibiashara kwenye sekta ya mitumba. Kinara Raila Odinga akiwarai wafanyibiashara hao kuunga mkono muungano huo, akisema serikali yake itatilia mkazo ujenzi wa viwanda vitakavyotengeneza mavazi nchini. Usemi huu unajia baada ya tetesi kuwa Raila anaazimia kufunga biashara ya mitumba nchini.
Na wafanyabiashara. Na sasa tunajua ya kwamba njia moja ya kuinua nchi kutoka kwa hali ya ufukara kupitia kwa wafanyabiashara ya kibinafsi. The private sector is the engine for economic growth worldwide. And therefore, a government need to create an enabling environment for the private sector to thrive. That is, and you do that by removing restrictive laws, removing bureaucratic red tape, so that the private sector can be able to move and create wealth.
Aidha, kinara huyo ameitaka mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA kufanya mpango na wafanyabiashara ili kuwawezesha kulipa ushuru kwa mpangilio maalum, akiishauri mamlaka hiyo kutofunga biashara ya Keroche ila kumpa Tabitha Karanja wakati wa kulipa ushuru hata kama amelemewa kwa muda.
But don't close business because somebody has defaulted in paying taxes. Don't do it. Because if you close a business, you're not only killing the investor, you're also killing the employees. That's when I will tell them, let Keroche go. Don't kill Keroche.
Mgombea mwenza wake Bi Martha Karua akimpigia debe Raila Odinga kwa utendakazi wake, akiishauri jamii ya Mlima Kenya kutogawanya kura zao ili kuwapa nafasi ya kupata asilimia 60 ya kura zote za nchi.
Huyu ni mchapakazi, alikuwa waziri wa barabara wakati wa Kibaki, na hizo barabara zetu zilikuwa mbovu zaidi, zikafanyiwa ukarabati mpya, zikaanza hata za ngorofa zikachorwa, zile leo hii tumeziona kwa kila town.
Faith Ndeto, Undugu TV.